Attention, attention, please.
This is Mambo.
Zikishika mansi nanga madrama. Silver boy B napenda chuchuma chuchuma.
Right, Mseto East Africa kama kawaida Muzade. Na leo niko na msanii ambaye anatamba sana kwenye kundi la Sailors, namzungumzia Masilver right here. Kwanza jina Masilver lilitokana na?
Mwenye napenda tu ma vitu za silver silver, ma chain, meno.
Aha. Oh, kila kitu. Hata meno yako umeweka ni silver.
Silver. Bana. Silver zote.
So nini ilikuinspire kuchukua hiyo swag ya Masilver?
Nilikuwa tu high school, nilikuwa napenda tu kuvaa ma silver. Unajua ile unanunua kale ka 50 bob, kale ka imbo.
Eh.
So hadi watu wakaanza kuni nickname hivyo.
Ah.
Ndio nikakuja tena nikaanza kuvalia hizi original original.
Aha. High school ulikuwa chuo gani?
Nilianzia Murang'a, nikamalizia Gachie.
Aha. Kwa nini ulihama shule? Ulikuwa mtundu, ulisumbua?
Nilisumbua lakini sasa hivi
What happened? Ulipigwa expulsion. Nini ulifanya?
strike.
Nini ulifanya?
Strike ya shule.
Aha. Ulihusikaje?
Kuchoma shule.
Hiyo ni kitambo, wajua hata ukizungumza labda itasaidia mtu. Nini ilipelekea mkachoma shule?
Kitambo. Ilikuwa ni mwenye shule yetu walimu walikuwa harsh sana, lakini sasa unajua pia pressure wanafunzi bado mnachochana.
Mm. Mm. Eh.
Tukasema tuwashe.
Aha.
Na tukashikwa, lakini tuliona hiyo haikuwa a good idea.
Aha. Aha.
Na tukaenda hadi juvenile.
Eh. I say, so hii kitu ilikufunza nini? Kujihusisha na vitu kama hicho alafu ukapigwa expulsion. What did you learn?
Ukuwe tu self motivated. Usikuwe unasikiza watu wengine pia pressure.
Aha.
Kitu umeamua kama ni right, wewe fuata tu hiyo.
Eh. Aha.
Juu kuna watu wengine tulikuwa nao tu hapo bado na hawakuenda mahali. Si wengine wengi, wengine wetu ndo tulibebwa na wengine hawakubebwa.
Aha. I say. So baada ya kumaliza high school wewe ukaja ukapatana na wenzako mkaanzisha kundi la Sailors, ukatamba kwenye Sailors.
Yeah.
Before uingie kwenye hustle ya kuimba, nini ulikuwa unajishughulisha nacho?
Tulikuwa tuna hustle tu hapo hivyo mjei, tukifunga shule Denderu 107.
Mhm. Mtaa gani? Aha. Ulikuwa unapiga mjengo?
Bana kama msee wa mkono.
Eh.
Kubeba mawe, kutafuta mbao.
Aha. So hela ya kwanza ulikuwa na make ilikuwa shilingi ngapi? Ile pesa mshahara wa kwanza unakumbuka ulikuwa na make?
500.
500. Hiyo ndio pesa ya kwanza ulikuwa unakula. Ulikuwa unafanya nini pesa?
Ulikuwa unapiga look. Unajua sasa uko kijana sasa unasema hii pesa lazima ninunue ka kiatu, ka trouser, ka t-shirt, ndio utokee mtaani sasa.
Eh. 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 Luku ndio kitu cha kwanza ambacho ulikuwa unazingatia.
Kwa mwanaume luku muhimu.
So kwenye Sailors umeingia, umeweza kufanya vitu vingi sana, na juzi story kubwa ambayo imezua gumzo ni wewe ulipovamiwa.
Jo.
Naona majeraha ulipigwa, ulikatwa na chupa mpaka zimebaki nyuzi kama mbili ama?
Jo. Ni mbili.
Aha.
Zilikuwa tatu.
So yule mtu ambaye alikushambulia ulimpata?
Tukumpata juu the time alinigonga, nilikimbizwa kwenye hospitali lakini nasikia ni kama alishikishwa.
Mm. Yeah. Kwa hivyo hujafuatilia?
Juu watu hawakufurahia na tabia yake.
Aha.
Yeah.
Okay. Tukija kwenye Sailors, nimeona mwenzako juzi Shalkido ameachia kazi yake binafsi. Amekuwa akiachia solo projects eh. Naona pia nani Miracle Baby anajituma kivyake vyake. Nani pia naye alikuja juzi akatangaza kwamba ameingia kwenye wokovu sijui.
Alexi.
Na wewe sasa hivi what are you doing kama wewe binafsi?
Mi sasa niko tu na side hustle.
Aha.
Naanza ku organize my event.
Eh.
Couple parties.
Mhm.
Nazipanga panga ndo nione kama inaweza kuwa side hustle yangu. Pia mimi nikuwe promoter.
Ah, uweze kupromote my event na vitu kama hivyo. So kundi likoje?
Niko sawa kabisa.
Aha.
Ma project bado ziko hata wakuwa ready hii month.
Aha.
Kuna yenye inakuja.
Kama Sailors.
Kama Sailors.
Aha. Kwa hivyo ijapokuwa kila mmoja anafanya solo projects, kuna kazi ambayo inakuja.
Inakuja kama Sailors.
Okay. Katika kundi zima nani ambaye uko close naye zaidi?
Shalkido.
Shalkido.
Watu wanasema ni twin brother wangu.
Mnafanana kiplani.
Kiplan.
Kwa nini mko close naye?
I think ni tuko age mates.
Aha.
Wengine watatu ni wazee. Wametuacha na miaka 3.
Ah.
Yeah.
Kwa hivyo mko close. Nani ambaye kwenye kundi anakuwaga muuni mtundu anasumbuaga zaidi?
Miracle.
Kitu kama gani hiki ambacho unaweza kumbuka ambao unaweza sema kuhusiana na Miracle?
Miracle ni mtundu sana huyo kijana.
Eh.
Sana hata siwezi kumbuka kwa sababu kila siku tukipatana kuna utundu.
You guys, do you sometimes disagree? Mnakosanaga?
Watu unajua binadamu huko sana, lakini baadaye mnakuja mnasikizana.
Aha. Aha. Mara nyingi kitu ambacho kinapelekea labda mvutane huwa mnakosania nini?
Maybe at a time.
Time.
Yeah.
What about time?
Time management inaweza fanya tunakosana.
Aha. Eh.
Maybe studio session.
Aha.
Yeah.
Nani huwa anachelewa sana?
Wewe.
Hapana, mimi ni fast kama.
Anakuwa mtu ambaye anajua keep time. So mara nyingi huwa mkigombana ni issue na time.
Inaweza kuwa time, studio session, maybe umehata ama umekosa kufanya juu kila msee ako na role kwa group.
Okay.
Kuna timekeeper, kuna discipline.
Nani timekeeper?
Ni mimi.
Ah.
Lex Young discipline.
Aha.
Huko sie ni kuhakikisha kila kitu yenye tumeplan ime go through.
Aha.
Na Miracle pia anapanga vitu.
Okay. Okay. Tuje kwenye relationships. Wewe mara nyingi nakuona umepost sana mpenzi wako. Juzi ukivamiwa ulikuwa na mpenzi wako. What makes mpenzi wako anaitwa nani? Wayua.
Huyu ni wa hiyo.
Winnie Wayua. What makes her special? Kwa nini yeye? Madem ni wengi.
Huyo ndo nilipata akanikubali.
Ehe.
Hata kwa mashida ya wakati tuko nazo kama hatuna, hadi wakati ya corona bado ako strong.
Eh.
Na nampenda tu hivyo.
Aha. Mkiwa pamoja kama mtu na mpenzi wake, mara nyingi mkigombana huwa mnagombana nini? Kwa sababu lazima kwenye any relationship kuna kuwa na fight.
Na mimi na bibi yangu inaweza kuwa sasa ni sasa ni bibi, sasa ni bibi.
Eh. Ni bibi sasa hivi? Si girlfriend. Umemuoa rasmi? Bro.
Bado tunangoja, tunapanga.
Eh.
Ya harusi inaja.
Eh.
Najua utakuwa MC kwa harusi yetu.
Oh, definitely. Definitely. So mara nyingi
Si tunaweza kwa sana juu ya ma DM kwa simu yangu, kwa WhatsApp yangu, watu unajua wanachokoza pale, wasichana bado hawajakubali nimepata mtu.
aha. So ashaishi yeye huwa anashika simu yako
Mimi humpatia, anashika, anaweza tumia. Na pia mimi naweza tumia yake.
na yuko na password yako ya DM nini ya IG wapi? So hamna shida kubadilishana simu.
Asiya kuna shida, lakini kwenye mwanzo huko ilikuwa ni ngori.
Ashai kukufumania like kupata na issue fulani hivi labda dem na kitu kama hiyo.
Azi. Amejaribu kunitafutia lakini hakujapata.
Oh, anajaribu kuangalia kama huyu jamaa kweli yuko okay.
Kaa kwa serious.
So tukimalizia malizia, kuna my young boys and girls out there ambao wanakuangalia kama role model. One thing wanaweza jifunza kutoka kwako na message ambayo unaweza wapatia ni gani?
Kuna kufa roho manze.
Aha.
Kenye ile kitu yenye unafikiria unaweza make it nayo. Ng'ang'ana. Hata ukifail, push push push.
Aha. Okay. Safi sana.
Na usilalie talanta yako. Ukisikia kwa na kitu tu kanaweza hata chekesha watu ama usikie ka creativity yoyote unaweza pata tu imekumake unatokea tu.
Usilalie talanta. Tembea nacho. Okay. Future ya Sailors?
Sawa.
Future mnapanga nini?
Future yetu ni tukuara kama tuko na kama club inajiita jina Sailors.
Aha.
Na tuidecorate huko interior ikuwe ni vitu za ship tu za maji tu.
Ah.
Hiyo ndio future yetu tunangojea.
Idea nzuri sana. Anyway, Mseto East Africa, mazee kama kawaida, Masilver, toa support kwa Sailors kama kundi, toa support kwa project zake pia binafsi kama Masilver alivyokuambia kwamba anajituma katika masuala ya events management kama kawa. Muzade, nimemaliza. Big up kwa Georgina Njogu kwa kuweza kuwakilisha kwenye kamera upande wa pili. Subscribe kwenye Mseto East Africa, tupatane kama kawaida every single day hapa.